Na mimi nitaanza kwenye ili swali la kwanza lililokuwa kwamba kuna point gani ya kuwa na katiba wakati hata hii katiba tuliokuwa nayo sisi sasa hivi inavunjwa. Na tukipata katiba mpya, hiyo katiba kweli itaheshimiwa. Kuna msemo wa Kizungu wa Kiingereza unaosema kwamba rules are made to be broken. Ni kawaida sana katiba kuvunjwa, na hata tukitizama nchi kama Ufaransa, kama Marekani, katiba kuvunjwa ni jambo linalotokea. Na kwa nini linatokea? Linatokea kwa sababu kwenye balance of power maisha, kuna watu wanataka kuvuta upande wao. Kwa hivyo utakuta kwamba legislative watapitisha sheria zilizokuwa haziendani na katiba. Rais atafanya vitendo vilokuwa kinyume na katiba. An example, simple example, swali la kumpa nini inaitwa hii contract, mkataba, Chief Justice. It's against the constitution, sote tunajua. Lakini kuna mvutano. Swali la kumfanya Chief Justice acting Chief Justice. Tulikuwa na acting Chief Justice sisi bila kuwa na Chief Justice. How? Huyu huyu Chief Justice aliopewa mkataba. In the history of Tanzania ni Chief Justice kapewa mkataba na Chief Justice aliopewa probation. Akafanywa acting kwanza, probationary period. This is not acceptable. Unamfanya mtu acting Chief Justice ili uweze kumuondoa, wakati actually katiba inamruhusu rais kumwondoa Chief Justice wakati wowote. Hawezi kumfukuza kama jaji wa mahakama rufaa Justice wake. So why unamfanya mtu acting? Tu Chief Justice. Ukimchoka muondoe, mpe mtu mwingine Chief Justice. Katiba is very clear on that. So why unataka kumfanya mtu acting kwa miezi 9? Unaweza kuondoa at your pleasure. So mkiniuliza what the problem is, tatizo ni katiba yetu. Katiba yetu was founded on the principle kwamba CCM ni kila kitu. CCM inashika hatamu. What does this mean in practical sense? Ina maana kwamba chairman wa CCM ndio awe mtu anotoa nafasi zote nchi hii. Katiba ikaundwa, ikaandikwa kuhakikisha hilo linatokea. Na ndio maana tunakuta kwamba rais anachagua IGP, anachagua majaji, anachagua Chief Justice, anachagua ma-RC wote, anachagua DPP, anachagua wakuu wa wilaya, anachagua makamanda wa polisi, sijui immigration, anachagua rais, anachagua ma-DEDs, district executive directors. Rais huyu anachagua kila mtu, machairman wa mabodi wote yote ya umma anachagua rais. Now think about it logically. Think about it logically. Haipiti wiki nchi hii bila Ikulu kutoa uteuzi, list ya uteuzi hivi. Kuna nafasi nyingine hata hatuzijui kwamba zipo kwenye mfumo wa serikali, uteuzi. Sasa think about it logically. Ingekuwa hii kazi ya uteuzi inafanywa kweli na rais mwenyewe kwa mujibu wa inavyotakiwa kufanywa, kwamba akutane na wale watu, azungumze na ajue kwamba mimi namteua Peter Madeleka na nikimwona nitamjua huyu ni Peter Madeleka. Angekuwa na kazi ya kufanya kazi nyingine ya urais.
Possible. So there's a problem, a systemic problem. Na hii systemic problem imekuwa caused na katiba ya 1977. Katiba ile ilikuwa katiba ya uchu, katiba ya uchu wa madaraka, katiba iliyochukua madaraka kutoka Watanzania ikaipeleka CCM. Tukawa sisi Watanzania hatuna haki actually, na mpaka leo tunagombania hiyo hiyo haki. Na kuna mtu hapa alisema kwamba, nafikiri Peter alisema tulivyofika 1992 hatujaubadilisha huo mfumo, tumefanya cosmetic tu, cosmetic changes. Ni kama mimi, I look there, I've got some cosmetics on. Cosmetic changes tu hizi. Mmenielewa eh? Ndio hivyo hivyo. Na katiba tumeifanya hivyo hivyo, tumefanya cosmetic changes, lakini mfumo umebakia ule ule. Power zote tumempa chairman wa CCM. Na there is no way under those circumstances kwamba sisi kama Watanzania tunaweza kwenda tukapiga kura tukabadilisha huo mfumo. It's not possible. Chairman wa tume anachaguliwa na rais wa CCM, tume ya uchaguzi. Wale wajumbe sijui wanachaguliwa na rais wa CCM. It's not possible. We have a system in which tumempa mtu mmoja power nyingi sana. And this is the problem we have. Kwa hivyo katiba itavunjwa very easily kwa sababu akiivunja rais katiba, wale gatekeepers ni kina nani? Wachaguliwa na nani? Gatekeepers wa katiba ni kina nani? Not sisi, mahakama. Hata sisi we gatekeepers, lakini tunapeleka kesi mahakamani. Mahakama, unapeleka kesi mahakama, wale who are supposed to be gatekeepers wamechaguliwa na nani? Na rais. Mtu fadhila itakuruhusu kweli kumgatekeep rais wakati wewe akakufanyia fadhila, akakupa ile kazi kwa fadhila? No way. So we have a big, big problems. Tunaulizwa watu kwenda kwa wanasiasa wako sahihi? Hapana, hawako sahihi. Wanapoteza muda wao tu. The desperate people wanapoteza muda wao. Mwanasiasa akisha kusema fanya hichi kitokee, hichi kisitokee, akitoa judgment pale, yule mtu anakwenda kuifanya nini ile? Atakwenda wapi? Itamsaidia vipi ile? Anakwenda pale kutoa joto lake tu, lakini in the end haisaidii kitu unless mwanasiasa yule mlalamikaji katendewa kitu kibaya na local authority. So Makonda anaweza kubadilisha msimamo wa local authority yake kwa sababu yeye ni regional commissioner, lakini hawezi kutatua matatizo baina ya mwanamke aliokuwa na mume wake, mwanamke alikuwa hajalipwa pesa za matumizi. Hawezi kutatua hilo tatizo. Atampigia kelele yule mwanamume pale, umlipe, umlipe, lakini kama hataki yule bwana, nothing will happen. Kwa sababu the only system that can change that is mahakama. Kwa sababu judgment ya mahakama can be executed. Matamko ya Makonda, there's nothing, it's ni matamko tu. You can't do anything with that. So hawako sahihi, ni desperate people taking desperate measures, but they're wrong. Kuna mtu pia kauliza kwa nini tulikuwa na majaji waliokuwa wana kina Samatta, kina Mwalisanyo, waliokuwa capable, bold. Look, nadhani hamjaelewa Mfumo ulibadilika vipi 1977? Kabla ya 1977 tulikuwa na East African Court of Appeal, kwamba mahakama ya rufaa hapa ilikuwa sio mahakama ya mwisho. Tulikuwa tunakwenda East African Court of Appeal. Kutoka East African Court of Appeal tulikuwa tunakwenda before that Privy Council, House of Lords in England. Tulikuwa tunakwenda Privy Council. 1977 huu mfumo ukavunjwa kabisa, tukabaki sasa incestuous. I call it incestuous kwa sababu tunatizama ndani kwa ndani. Halafu nataka muelewe kitu chengine. Kwenye system ya mahakama, changes zinatokea over a period of a decade or 2 decades, miaka 10, miaka 15. Kwa sababu leo hawa wote waliokuwa nominated na Rais Samia kuwa majaji leo watabaki kuwa majaji for another 10 to 20 years. Kwa sababu a lot of them are in their 40s. That's the way the system works. Mtu anakuwa nominated ana miaka 42. Atabaki kwenye mfumo wa judiciary mpaka anafika miaka 60. Kwa hivyo zile changes haya tulioyaona, hizi boldness tulioiona 1980, this is not the result of katiba ya 1977. This is the result of watu walioingia judiciary kabla ya 77. Tunaona sasa hivi results za mfumo wa 1977. This is what people don't understand. Mfumo wa 1977 ni kwenye judiciary ni kama upande mti leo, hutokula matunda yake for another 10 years, because the judiciary doesn't work the same way as the presidential, as the executive works. It's not an immediate result. Unakuja kuiona 10 years later. Kwa sababu kaingia Samia Suluhu as raisi, the majority of the judiciary ni watu waliowekwa, aidha wengine wako, wengine bado wapo, waliowekwa na Kikwete, waliowekwa na Mkapa wako few, waliowekwa na Magufuli wamejaa. She's dealing with appointments that were made by her predecessors. And the appointments she makes now, we will be dealing with them for the next 20 years, trust me. So when we look at Kina Mwalusanya, they're not the product of the 1977 Katiba. This is what you don't understand. Once you understand that, then you will understand how bad the 1977 Katiba is. It has ruined the judiciary. It has ruined our country. Heshima ya mahakama, nani, who is responsible? Well, gosh, that's a very, very interesting question. Kwa sababu, can you make one person responsible for heshima ya mahakama? You can't. Heshima ya mahakama inalindwa kwa vitu vingi. Inalindwa kwa independence ya mahakama, uhuru wa mahakama, uwezo, quality ya judgments za mahakama, efficiency ya mahakama, accessibility ya mahakama, uwezo wa mahakama kutoa haki. So sio kitu kimoja tu kinolinda heshima ya mahakama, ni vitu vingi sana, ni mfumo, ni chain as we were saying. Now if you break one of those chains, heshima ya mahakama inashuka.
So nitakupeni example. Hapa Tanzania tunaita mlolongo proceedings zile zinatokea mahakamani, tunaziita proceedings. They're not proceedings. Those are not proceedings. Those are the judge's summary of what happened in court. Those are not proceedings. Tunajidanganya tu. Proceedings are properly transcripted occurrences, independently transcripted, that occurred during the process of hearing. But what happens in Tanzania ni kwamba anakaa jaji, ana summarize kwa upendo wake yeye kilichotokea, anaandika summary yake. Those are not proceedings, those are summaries. Let's not lie to ourselves. Na ni summaries zinotolewa na mtu alokuwa an interested party. Kwa nini nasema he's an interested party? He is an interested party au she is an interested party kwa sababu any decision that he makes or she makes is appealable. Na unakwenda kumkosoa huko mbele. So unamwacha mtu alokuwa anakwenda kukosolewa mbele awe na power ya kuweka summary ya proceedings, aweke summary ya ushahidi ulivyotolewa. This is madness, I'm sorry. Kwa hivyo anaweka yeye summary kwamba ushahidi uliotolewa, Madeleka alisema XYZ. Ukija kutizama pengine kwenye wewe summary yako ulivyoandika, Madeleka alisema ABC, but you cannot change it because there's no independent transcript. Now every time tunaiambia mahakama, we need an independent transcript of the proceedings. They don't want. Hawataki. It's simple. Record. Like we're recording now. All this is recorded. They don't want. Sasa tujiulize, why mahakama hawataki kutumia technology, just simple technology kurecord, hata kama hawana watu stenographers. Okay, mwachi, endeleeni na hiyo system yenu ya summary, lakini kuwe na recording. Kwa hivyo mimi kama nakataa huyu witness hajasema hivyo, naweza kwenda to that specific discussion ya ushahidi tukapata transcript. Basi something simple like that. Transparency hawataki. Vitu kama hivi ndio vinasaidia kuweka heshima ya mahakama. Huwezi kuwa na heshima ya mahakama wakati somebody involved kwenye ile kesi, jaji, anakuja kutoa hukumu baadaye, unaweza kuappeal against, yeye ndio ana summarize kilichotokea. No, come on, we have to be a little bit more serious. How are we going to make our court accessible and efficient? The first thing is we have to make it independent. We have to give it finance, sufficient finance. Presently, mahakama, ukitizama budget ya mahakama ni ndogo sana. Ni ndogo sana. Mahakama iko kila mahali nchi hii. Na kila mmoja wetu anahitaji huduma ya mahakama. Lakini ukitizama budget ya mahakama ni ndogo sana. Lazima ipate independent budget yake ili iweze kufanya kazi. Efficiency bila kuwa kuwezeshwa financially, mahakama haiwezi kuwa efficient. It needs kuwezeshwa financially. Accessibility, we know, also needs a certain amount of money, kwa sababu either tubadilishe sheria kwamba hii Shampiti, sheria ya Shampiti tuiondoe.
Do you all understand what Sheria Champati is? Kwamba you cannot take, Champati basically means that you cannot take a percentage of the disagreement with a client. But they got rid of that. And therefore, you could take on a client, you could fund, as a lawyer, you can fund the case. And when you win, you take a share of the damages. Either we do that, which will allow lawyers to fund cases and will allow access, or will allow indigent people to have access, indigent people to have access, or we create a fund to pay for legal aid. Kwa nini TLS haifanyi wajibu wake? TLS is another creature altogether. TLS is a democratically run institution. Members wanapiga kura na members ndio wanaamua rais wao atakuwa nani. Kwa hivyo tukikuta kwamba tunapata TLS ilokuwa haikemei sana, inafanya constructive engagement, it is the members who want that. Yes, it's the members. So the members will choose what they think is in their best interest. Kwa hivyo nakubaliana na Peter kabisa kwamba tukisubiri TLS ituokoe, we'll have a big problem because it's a democratic institution and the presidency is chosen in accordance to the needs of the individual members as they feel they are at that particular time. How do we make waendesha mashtaka responsible? I have an idea. Marekani, district attorneys, waendesha mashtaka kwenye kila district, wanapigwa kura. They're not appointed na rais. Wanakwenda, wanaomba kura kwa wananchi, wanapigwa kura. Sasa depending on how effective you are as a district attorney, kama kazi yako unaifanya vizuri, unapeleka kesi nyingi mahakamani, you're successful, watu wanaona unafanya kazi nzuri. Nadhani, kwani kuna ubaya gani tuwe na kura, kumpiga kura DPP? Think about it. Ingekuwa DPP anapigiwa kura, Biswalo Mganga DPP kama alivyo abuse kura za wananchi, au angechukua watu akawatia ndani kwa sababu ya maagizo kutoka juu. Next time anajua kwamba watamtoa kwa kura. Kwa nini tunaogopa kurejesha power back to the people? Kwa nini tunaogopa hilo? Kwa sababu hata nikisema hivi, I'm talking to lawyers. Naona nahisi kama lukewarm reception to the idea that a DPP can be elected. Why not? Why not? What are we scared of? Imagine running to be a DPP. You will be accountable to the people of the United Republic of Tanzania and not to the president. Right? So maybe we should think about that. Maybe that's one way of making the DPP accountable. Thank you.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube.